Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Bwana. Napenda kuwaalika jioni ya leo katika somo zuri katika kuyatafakari maandiko matakatifu, yaani Biblia. Tutakuwa na somo zuri lisemalo barua yenye mguso. Hebu tupate kuomba. Baba na Mungu wetu unayetupenda, tunakuja kwako jioni hii, nahitaji uweze kuwa katikati yetu tunapokwenda kujifunza somo zuri la barua yenye mguso. Katuongoze kuyaelewa maneno yako, katuongoze kuyatenda yanayotupasa katika maisha yetu. Bariki watazamaji na wasikilizaji wa somo hili, kawape nafasi ya pekee ya kutambua ukweli halisi juu ya barua yenye mguso. Ni barua ya namna gani hii? Mungu wetu, tufundishe vema katika jioni ya leo. Ni katika jina la Yesu tunaomba haya, amina. Naam, barua yenye mguso ndilo somo tunalokwenda kutafakari jioni ya leo. Rafiki yangu, unaweza kwamba uliwahi pokea barua au kutoa barua kwa mtu fulani, na barua ile ilikuwa inahusu nini na ni nani lakini ulikuwa umemwandikia barua ile, na ni nini ulitegemea yule uliyemwandikia aweze kukipata katika barua yako? Lakini inawezekana ukajiuliza maswali mengi sana, na mimi nataka nifahamu kutoka kwako mpenzi msikilizaji na mtazamaji, ni ulipata furaha au ulipata hisia gani saa ulipopata mrejesho wa barua uliotuma kwa rafiki yako? Ni kitu gani ulijisikia na ulitamani katika mazingira gani uwe nayo? Na ulipopata ile barua na ukapata maneno mazuri uliyoyapata katika barua ile, ulijisikiaje kuisoma barua kutoka kwa rafiki yako? Kuna binti moja, yeye alikuwa na rafiki yake, alikuwa na mpenzi wake. Kwa muda mrefu amekuwa ameishi mbali naye, na kutokana na changamoto za wakati huo, teknolojia pia za wakati huo, hapakuwepo na simu za mawasiliano ya moja kwa moja, lakini pia hata uwezekano wa kupata picha ya mpenzi wake ilikuwa ni vigumu sana. Hivyo walipoteana kwa muda mrefu sana, na ilichukua takribani wiki 2 mpaka 3 ikiwa barua itaandikwa kwenda kwa mwenzake. Siku moja binti huyu alipokea barua kutoka kwa mpenzi wake, barua iliyoandikwa wiki moja nyuma. Na alipopokea ile barua, alipofungua na kuisoma, alipata ujumbe wa pekee, ujumbe uliomwambia kwamba mpenzi wake, rafiki yake mpenzi, anatarajia kurejea nyumbani hivi punde. Binti alijawa na bashasha za pekee sana kwa kuona kwamba mpenzi wake yu karibu kurejea nyumbani. Mpenzi wake yu karibu kurejea nyumbani. Rafiki yangu, inawezekana umewahi pata barua ya namna hiyo au barua tofauti na hiyo na ukafurahia ujumbe wake, lakini jioni ya leo nataka kukuambia iko barua, barua nzuri, barua yenye mguso, barua ambayo haikuwahi fanana na barua yoyote ambayo umewahi kuipata katika maisha yako. Hebu shirikiana nami jioni ya leo ili uweze kuona kwa namna gani barua ambayo imejaa maneno matamu, imejaa matumaini, imejaa ufumbuzi wa changamoto mbalimbali. Na unapofuatilia zaidi kuhusiana na mwandishi wa barua hiyo, unagundua kwamba ameandika barua ile akiagusa kabisa maisha yako uliyo nayo. Hakika barua hiyo ni special kwa ajili yako, ni maalum kwa ajili yako, na mwandishi wa barua hiyo anafaa kabisa kabisa kuwa mpenzi wako halisi, kuwa mpenzi wako halali. Je, ungetamani kuijua barua hiyo? Je, ungetamani kushiriki kwenye kutambua hiyo? Barua hiyo ya pekee ni neno la Mungu, Biblia Takatifu. Biblia Takatifu Ndiyo barua pekee ambayo tumeandikiwa na mpenzi wetu anayetupenda. Rafiki yangu, mtazamaji, msikilizaji, hebu lielewe hili. Katika barua takatifu, katika barua Biblia takatifu, ndipo mahali pekee ambapo maneno matamu toka kwa mpenzi wetu, maneno matamu toka kwa rafiki yetu yanatuongoza. Biblia ni nini? Biblia ni kitabu cha pekee. Upekee wake unatokana na maneno mengi yaliyomo katika Biblia hiyo. Lakini pia Biblia hii si kwamba tu imeandikwa na binadamu fulani, lakini la hasha, hata wale waliokuwa wameandika Biblia waliongozwa na Roho Mtakatifu, na uongozi huo uliwafanya kuandika maneno sahihi yenye kujawa matumaini kwako na kwa mwenzako pia. Unaposoma kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, maneno matakatifu Biblia yanatuambia nini? Petro ya kwanza moja, Petro ya pili 2:21 nasema kwamba unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu alinena yatokayo kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Biblia Takatifu, barua hii, kwanza mwandishi wake anapata uongozi maalum wa kuiandika. Anaongozwa na uongozi wa pekee, lakini pia nini, kuna ujumbe pekee namna gani? Kuna uwezo gani katika barua hiyo? Nini siri ya hiyo barua katika jamii unayoishi nayo? Inafanya nini? Unaporejea katika kitabu cha Timotheo ya pili sura ya 3 mstari wa 10, unakuja kugundua kwamba ina uwezo wa kuongoza na kutupatanisha na kutufanya kuwa na furaha siku zote. Hebu tusome fungu hilo, Timotheo ya pili 3 mstari wa 16. Maandiko matakatifu anasema kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwabidisha katika haki. Siri ya pekee, siri ya pekee katika barua yenye mguso, maneno yenye kutupatia nasaha za kuyaishi katika ulimwengu huu. Yawezekana kuna changamoto nyingi ambazo mpenzi msikilizaji, mtazamaji, unazipitia katika maisha yako, lakini hebu rejea nami, shirikiana kujifunza vizuri, kuielewa barua hii yenye mguso, namna gani mpenzi huyu anavyotuandikia barua hii, namna gani ambavyo yeye anaweza nini, lakini pia anatuambia mpenzi huyu kwamba yeye ana mamlaka gani. Unajua leo tunapohitaji kupata mwenzi wa maisha, kijana anapotafuta binti, binti pia anapomtafuta kijana kwa ajili ya kuoana, miongoni mwa maswali wanayoweza kuulizwa ni maswali mazito. Maswali haya ni kama mojawapo yake ni kwamba unafanya kazi gani? Mmoja na mwingine anahitaji kufahamu wasifu wa kila mmoja wake. Unaporejea katika kitabu cha Isaya sura ya 46 mstari wa 9 mpaka 10, anasema kwamba kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zama za kale. Yeye mwandishi huyu anayetuandikia barua hii ya pekee, yeye ni mwenye mamlaka. Anasema yeye ni Mungu, ni hakuna mwingine. Yeye ana uwezo wa kutambua mwisho hata kabla, tangu akiwa mwanzo. Yaani anaweza kutambua hatima ya safari wakati bado safari haijaanza. Anaweza kutambua hatima ya maisha kabla mtoto hajazaliwa. Yeye ana mamlaka, ana uwezo mkubwa. Lakini pia Mbali na uwezo alio nao, yeye anasema ndiye mwasisi wa kila kitu, yeye ndiye mwanzo wa kila kitu. Nini maana yake? Maana yake kila tunachokitumia, kila tunachokitamani kwa ajili ya mahitaji yetu, yeye ndiye mtoaji wa pekee. Haleluya! Nadhani ingekuwa wakati wako pekee pia kuweza kuona kwa namna gani unaweza kumpata huyu. Ni kwa namna gani tunaweza kumpata huyu mpenzi? Barua hii tunaweza kuipata kwa namna gani? Ni kwa namna pekee moja tu ya kusoma maandiko matakatifu, yaani Biblia. Biblia pekee ndiyo inayoweza kutupatia ukweli halisi unaotakasa kuhusiana na mpenzi wetu. Ndiyo barua pekee yenye mguso katika maisha yetu. Lakini tunajiuliza maswali mengi. Ikiwa mpenzi wetu ametuandikia barua nzuri yenye maelekezo ya kina, lakini basi kwa nini kumekuwa na udanganyifu mwingi? Kwa nini kumekuwa na kutokuamini kwingi? Kwa nini maswali mengi tunajiuliza ni kwa nini? Jibu la pekee ni katika kitabu cha Korintho. Barua tuambia katika aya ya Korintho ya kwanza sura ya pili mstari wa 14, maandiko matakatifu, shirikiana nami kusoma, yanasema hivi. Wakorintho ya kwanza sura ile ya pili mstari wa 14, maandiko matakatifu yanasema kwamba, naam, tuanze kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 29, anasema kwamba Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Oh, kumbe udanganyifu mwingi ni kwa sababu hatuyajui maandiko, lakini pia hatufahamu uweza wa mpenzi wetu aliyetuandikia barua hii, Mungu wetu aliyetuandikia. Lakini pia Wakorintho ya kwanza 2:14 pana maneno matamu, mpenzi tuambie maneno mazuri mazuri sana hapo. Anasema kwamba anazidi kutuonyesha namna ambavyo yeye anatoa nafasi ya pekee kwa watu ambao wanampenda. Kadiri tunazidi kujiingiza kwake na kujifunza kwake, ndivyo twaweza kuona mengi zaidi. Lakini pia ni kwa njia gani basi tutaweza kufahamu siri hizi nyingi? Tutawezaje kujua ukweli huu wa ndani? Njia pekee ni njia ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yohana 16:13 nasema kwamba, Yohana 16:13 nasema kwamba lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza na kuwatia kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauku lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Rafiki yangu, njia pekee ya kuweza kutambua ukweli wa barua tuliyopewa ni kwa uongozi wa Roho Mtakatifu peke yake. Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayeweza kutupatia uongozi halisi wa kutambua Biblia hii. Ziko ahadi za pekee ambazo Mungu amezitoa kwa watu wake wanaotamani, wanaowiwa, wenye shauku ya kupata barua hii, wenye shauku ya kuisoma barua hii, wenye shauku ya kuelewa ujumbe ambao mpenzi wao anawaambia, Mungu anaotuandikia kupitia maandiko matakatifu, yaani Biblia. Jambo la pekee Mungu analoweza kuwaahidi watu wake ni kuwapigania na kuwasimamia na kuwaongoza katika kweli yote. Ahadi ya Roho Mtakatifu, ahadi ya Roho wa kweli ni kwa ajili ya wote wanaohitaji kuufahamu ukina wa barua yenye mguso. Rafiki yangu, labda ungetamani kuwa miongoni mwa watakaoifahamu barua yenye mguso. Naomba nikwambie kitu cha pekee, kielewe hiki juu ya barua hii. Si kitu ambacho kimeandikwa tu kwa nadharia, si kitu ambacho cha kulabulisha kinachokisiwa. Biblia Takatifu ni kitabu cha pekee, si tu kwa kuwa na vitabu vingi ndani yake, si tu kwa kuwa na waandishi mahiri walioandika, Lakini ni kitabu cha pekee kwa maana walioandika waliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine nasema kwamba Biblia imeandikwa na Mungu mwenyewe na binadamu walitumika kama wawasilishi wa ujumbe. Ni kama vile mtu unavyoweza kuandika barua na hatimaye kwenda kuipeleka posta, na posta, shirika la posta likasafirisha barua yako mpaka kwa makazi unayopaswa ikufikie. Ni kama vile mtu anayeweza kuchukua simu yake ya mkononi na hatimaye akatafuta namba ya mpenzi wake, ya rafiki yake, ya ndugu yake, ya mama yake, ya jamaa yake, akapiga simu ile na simu ikamwendea mtu yule, na hatimaye pakapatikana muunganisho wa mawasiliano baina ya mpiga simu na mpokea simu. Lakini rafiki yangu, inayoongea sio simu, inayoongea sio simu. Simu ni kipitishi tu, anayeongea ni yule aliyefanya maamuzi ya kupigia simu. Na nikwambie kwamba aliyeandika Biblia si tu binadamu. Binadamu alipitisha tu maneno, mwandishi halisi ni Mungu mwenyewe akitumia Roho Mtakatifu kuwaongoza wale watu ambao walikuwa wakiandika. Na ndio maana unaposoma Biblia Takatifu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, hauoni mahali ambapo inakinzana. Kila kitu kimewekwa kwa mpangilio, ikikusudia kumfundisha kila mmoja katika hatua inayofaa inayompasa kuitembea katika maisha yake. Mbali kwamba ni kitabu, lakini pia ni uwezo mkubwa zaidi na ni wa ajabu unaoliopo katika Biblia. Nafikiri kwa kitu kimoja katika Biblia, ni Biblia pekee ambayo maneno yake yanaweza kumfanya mtu aliyeiba arudishe mali alizoziiba. Ni Biblia pekee inayoweza kumfanya mtu aliyedanganya akasahihisha maneno yake na akausema ukweli. Ni Biblia pekee inayoweza kumfanya mtu mwenye dhana potofu katika kichwa chake kubadilisha mwelekeo wake na kumfuata Kristo. Ni Biblia pekee inayoweza kubadilisha maisha ya mtu mlevi, mtu asiyefaa, mtu aliyedhaliwa na jamii, mtu aliyetukanwa, kahaba, mzinzi, aliyechafuliwa kwa kila namna, aliyetukanwa, aliyetengwa na jamii. Biblia pekee ina uwezo wa kumbadilisha. Rafiki yangu, kwa nini usifanye maamuzi ya kusoma barua hii yenye mguso? Ni sehemu gani katika maisha yako ambayo imekufanya utange mbali? Mimi nikualike jioni ya leo, njoo tujifunze pamoja katika kipindi hiki cha pekee cha barua yenye mguso, tuone mambo mengi ambayo Mungu anataka tuyafanye katika maisha yetu. Njoo tujifunze pamoja hii juu ya Biblia hii yenye mguso wa pekee. Mungu akubariki unapofanya maamuzi ya pekee pale ulipo, unaposikiliza, unapozidi kuangalia video hii, unapozidi kutufuatilia, hebu pata mguso pekee unapofanya maamuzi ya kuisoma Biblia, barua Mungu aliyoitoa kwa ajili ya watu wako. Hebu Mungu akutie nguvu. Fuatana nami wakati mwingine katika kipindi hiki. Nipende kualika ndugu yangu tena pale ulipo, tuweze kuomba, fanya hitima ya somo letu la barua yenye mguso. Nikualike pia kwa kipindi kijacho cha barua yenye mguso, tutakapokwenda kuangalia barua hii yenye mguso inatuambia nini juu ya kitu kiitwacho viumbe na binadamu na dunia ambayo imeumbwa tunamoishi ndani yake. Tuombe. Baba yetu unayetupenda, tunafurahi kwa sababu umetufundisha juu ya barua yenye mguso. Kambariki msikilizaji yule, kambariki mtazamaji yule, anapozidi kufuatilia na kusoma kwa kina juu ya barua yenye mguso katika maisha yake. Hebu kampatie mwanga wa pekee, ukamwonyeshe upendo wako, ukamfundishe njia iliyo ya haki, ukampe shauku ya kufahamu ukweli wa kina zaidi uliopo katika barua yako uliowaandikia watu wako. Tunaamini Mungu wetu hautamwacha katika changamoto anazozipitia. Hebu kaingie ukawe mtatuzi wa changamoto hizo. Ni katika jina la Yesu twaomba hayo, tukabidhi mkononi mwako. Amina.